Wewe mzee, shuka chini.
Shida ni nini wewe?
Shuka chini, usiniulize shida ni nini. Unafanya nini kwa kitanda yangu wewe mzee? Na msichana wangu.
Babe, nini inaendelea?
Tena mna wewe.
Nini?
Huyu nani? Niambie huyu nani? Si niambie huyu nani?
Tulia.
Niambie huyu nani?
So tulia nikuelezee ni nani.
Wewe mzee, unajua naweza kasirika na wewe sasa.
Achana yeye.
Ah, yeye ni nani?
Usimgonge bro.
Yeye ni nani?
Achana yeye.
Yeye ni nani?
Achana yeye.
Yeye ni nani?
Na so tulia nikuelezee, lazima
Ah, niambie. Hata kwa sijui unanielezea ni wewe mzee, mimi nitaku acha Huyu mzee ni nani?
Usimgonge.
Achana yeye.
Kwa unaweza pigana na mimi mzee?
Huyu nani? Mweleze. Si mimi nyumba hii nyumba mimi ndio huwa nalipa.
Niambie wewe.
Hello guys, so nimejaribu juu chini manze nikaleta Spino kwa scene na so unataka bro. Nikuaje lakini uko fiti?
Niko poa manze.
Kabisa. Ile siku ulienda wapi bana hata hujanipigia simu.
Nilipata tu shughuli.
Yeah.
Na nikaamua tu pia mimi sasa ninyamaze. Tena nashangaa umeniita hapa, hizi ni nini tena? Tulimaliza hii shughuli ama?
Ah, kuna issue kidogo hapa hivi.
Sija nilikwambia tumemaliza hii kazi ama?
Sijakuita juu ya mambo ya nini, mambo ya mapenzi ama nini. But sasa kuna issue hapa kidogo ya mzaa yako nayo.
Mzae nini? Yeye si achukue msichana wake waende.
Hmm?
Si achukue msichana wake waende. Tena nini unanipigia simu tena?
Acha tu nikuelezee. So mzee anasema kuna pesa alikuwa anapea girlfriend wako na hiyo pesa girlfriend yako amesema mlikuwa mnakula na yeye, ni ukweli?
Pesa gani?
Hmm?
Pesa gani? Alikuwa anatumia girlfriend tunakula naye. Si mimi nafanya kazi na niko na pesa zangu.
Na hii Christmas amesema juu alimtumia sijui ni 30K sijui girlfriend yako. Si ulisema hiyo?
Mm.
Ha? Hebu sasa mwambie ukweli. Hiyo pesa mlikuwa mnakula kwanza.
Hiyo pesa nilikuwa nakudanganya nimepewa na wazazi, nilikuwa natumiwa na mzae.
So mzae, hebu sasa aelezee huyu Spino aelezee.
Oh, sasa huyu ndio Spino.
Spino.
Yeah.
Bro, jina yako ni ngumu.
Ni Spino, acha kunini jina langu.
Sasa hata ukaitwa Spino sisi ni jina yako. Eh? Maana we mwenyewe unakaa hivyo tu. Sasa mi ile kitu nilikuwa tu nataka kujua. Hii pesa yangu yenye nimetumianga baby, mmekuwa mkikula wote kwa sababu mi sahii nataka pesa yangu. Yeah.
Okay, mimi hakuna pesa hadi mimi hata sijui pesa mnaongelea. Kuna pesa nimekula. Mimi pesa ni zangu. Mimi nilikuwa namlisha, namvalisha, namfanyia kila kitu. Maybe ama ile pesa ulinipea ile siku. Kuna pesa alinipea ilikuwa around 9000. Ni siku nilikuwa naenda nyumbani. Nikafanyia shopping wazazi. Enda kwa wazazi waitishe hiyo pesa basi.
Sasa ndaendaje kuitisha wazazi pesa bwana?
Sasa kama unataka pesa ilikulwa, unataka pesa ilikulwa.
Na pesa wewe ndio. Sasa si ulikula ni utoe.
Sasa uitisha msichana. Sasa kwani mimi nilikula, mimi ndo ulinitumia?
Si unasema vizuri ulipewa 9K ukaenda naye nyumbani.
Na sasa umuitisha msichana, si ulitumia msichana? Ama vile ulituma uliona confirmed jina yangu hapa.
Sasa si umuongeleshe basi kama anaweza rudisha hiyo do. Akupea urudishie mzae.
Babe.
Hey, usiniite babe.
Babe.
Tena na mzae wako wa kitambi babe.
Si tulikuwa tunakula pesa na wewe.
Pesa gani? Hiyo pesa si uliniambia umetumiwa na sijui ilikuwa sister yako ama sijui ilikuwa ya nini ukaambiwa ukatumiwa. Eh? Si uliniambia sijui sister yako ako majuu alikutumia hiyo pesa ama? Hmm? Si uliniambia hivyo?
Sasa mimi ningekwambiaje kama nimepewa pesa na mzae?
Hiyo sasa malizane na mzae huko.
So hujaongea na huyu tangu ile siku bro.
Mimi nilimfukuza hata kwangu. Sijui hata muuze sijui anaishingi wapi hata siku hizi. Sijui kama alienda na mzae kwake. Hiyo sijui. Hadi ndo natafuta bibi mwingine.
So tufanye aje?
So nisaidie kurudisha pesa.
Sasa mimi nilikuwa ukikula pesa ya mzae. Wewe si ulikuwa unasikia vizuri ukikula? Eh?
Sikuwa nakula peke yako, sikuwa nakula peke yangu, si tulikuwa tunakula na wewe.
Mara moja. Nilikula 9000 mara moja.
Na huyu amelipa rent. Juu anasema mzee alisema kuna alikuwa anamtumia do ya rent.
Ushailipa rent?
Sijalipa.
So yenye mzee alikuwa anakutumia rent ulikuwa unapeleka wapi?
Ilikuwa ya matumizi tu yangu.
Hmm?
Ilikuwa ya matumizi yangu.
Bro, huyu amesema pia hukuwa na job. Juu ulikuwa unaenda job.
Si alikuwa anakaanga tu kwa nyumba. Mimi ndio nilikuwa naenda job.
So Spin ameruka hiyo story. Sijui itakuwaje.
Spina hawezi ruka hiyo story. Najua kijana anaongea mbaya sana. Sasa nasema acha niende niulize wazazi huko pesa. Saa hii ndio huyu anakataa ati huyu si baby yake, na hiyo siku alikuwa mkali sana hapo kwa nyumba. Sasa mbona anamruka saa hii?
Sinakuwa mkali kwa nyumba yangu.
Nyumba yako gani? Na hiyo nyumba mimi ninalipa rent.
Sasa nani ambaki hapo saa hii? Si ni mimi ndo nimebaki. Na si bado mimi ndo naendelea kulipa. Pesa yako msichana alikuwa anakula, muitishe.
But sasa
Na sasa anasema mmekula wote. Na amekupa 9K, nimekupa 9.
Nilikula, aliniambia ametumiwa na sister yake ako majuu pesa. Mimi nikaenda nayo nyumbani. Singekataa pesa.
But sasa huyu amesema
Mbona yako anakataa pesa yako?
wewe ndiye anapenda sana. Huyu alikuwa tu kumkulia pesa.
Akaa alikuwa anipende ni shida yake.
So sasa hivi utakaa single.
Sasa umeamua kuniruka.
Sijakuruka.
Wenye umepata na
Ah, sijakuruka. But sasa mbona ulikuwa unacheza na mzee? Si hata ungecheza hata na kijana rikangu. Ama wewe unaonaje?
Sasa yeye ndiye atuambie.
Mimi simtaki.
So nikataa nifanyaje?
Rudi kwa wazazi wako.
Yeye sasa alisema tukuite, maybe unaweza msaidia kurudisha pesa.
Ah, pesa mimi hakuna pesa narudisha. Juu pesa ni zangu zenye niko nazo saa hii.
Sasa mzazi basi maybe ungoje huyu ile siku ataingia job ndiye akurudishie pesa yako.
Na ama aende na yeye.
Ataingia job lini?
Sienda kae na yeye, mbona mzee si ungemchukua? Mimi niliachana na yeye.
Sasa wewe kuachana na yeye, mimi sitaki kujua. Sasa hii mimi hata nimechange my mind. Maana sasa hii ni kama nonsense. Sababu hii kusema ukweli si I yes make it. Mimi nataka tu Spino vile mlikula vizuri. Kwangu mi nimekula sukuma. Pesa yote nimetumia huyu.
Sasa ulisema Christmas ulikula?
Christmas nimekula sukuma.
Ukatumia huyu ngapi?
Nikatumia huyu 30K, aende atengeneze nywele, aende avae vizuri, aonekane kwa watu anapendeza. Akule kwa nyumba vizuri. Sasa iweje mmekula na Spino mpaka ukamwepea zingine aende nyumbani. Sasa hii anakuruka.
Sasa babe mnafanyaje? Na tumekula pesa na wewe.
Nimekwambia usiniite babe.
Sasa ndio nataka nikuite nani?
Ita mzee huyo mzee babe. Si nyinyi ndio niliwapata kwa kwangu kwanza kwa kitanda kama mmelala. Mdaiane pesa huko kwa kitanda huko.
So nisaidie.
Mimi sikusaidii. Na hata nilikuwa na shughuli zingine, hata wewe ndio mtu tu kwa shughuli. Hata nimedhani shughuli ya maana unaniitia. Kumbe ni huyu mzee huyu wa kipara huyu.
Nasikia vile anaongea dharau. Sasa kijana kama huyu unaweza mfanya aje? Kijana kama huyu sana anaweza jipata mahali pabaya. Yaani after all hiyo yote hauwezi hata nyenyekea ukasema hey, nasema ABCD, lakini bado unaongea tu
Mbaya.
Sasa nanyenyekea nini?
kiburi.
Nanyenyekea nini?
Unaongea tu kiburi bado.
Nanyenyekea nini? Na msichana ndiye alikula pesa yako. Wewe si pia ulikuanga naye? Kama nimetoka unakuja kwangu.
Na yeye akikupa hiyo pesa wewe huku unajua zinatoka wapi? Ukuwahi muuliza.
Aliniambia ni dada yake ako ng'ambo amemtumia pesa akule Christmas. Nikaamua pia mimi nikule juu alinipea pesa. Wewe ungekataa wewe?
Pesa ikiwa nayo.
Unakula, si ndio? Ndio.
But sasa mwenyewe anaitaka.
Si pia mzee sasa huyu alikula pesa yako.
Mwenyewe anaitaka sasa.
Mwenyewe aitishe mwenyewe alitumia.
Unafaa unisaidie. Juu niko na nusu ya hiyo. Hizo zingine tulitumia na wewe.
Juu hadi mimi nilimkataza kwangu, nikapigia mamake nikamwambia mimi sitaki huyo msichana wenyu. Tukaachana naye tukafungiwa story.
Ume tafuta huyu muombe msamaha.
Nimemtafuta na ni like nampigia simu achukui simu. Nimejaribu juu chini na naona.
Kwa hivyo mmesema pesa yangu hamtoi.
Pesa gani mzee? Si uitishe mwenye ulitumia pesa. Unajua unaendelea kunikasirisha na mimi hata siko kwa history kitu mkitumiana pesa.
Sasa wewe na mimi nani anakasirisha mwingine?
Wewe ndio unanikasirisha. Mmenitoa kwanza, pia umenikasirisha sana. Umenitoa place nilikuwa juu ya hii kitu ya ujinga ina tulikuwa tumemaliza hii kitu.
Ah, sasa ni mzee.
Si unaona sasa pia umenikosea.
Sijakosea, lakini si ni demu yako ndiye alisema hiyo pesa mlikula naye bro.
Huyu si demu yangu saa hii, niliachana na yeye.
Sasa unaniruka.
Si ati nakuruka, si tuliachana. Juu ya kuwa na mzee.
Hata kama sasa juu ya kuwa na mzee,
Sasa wewe mzee, pesa yako dai huyu msichana, sawa?
Mimi nimetoka na naenda kwangu.
Unaenda juu unaweza enda uniache na nini na deni ya wenyewe.
Si ubaki na mzee hapa malizane.
Nibaki na sasa, nibaki na yeye nifanye
Kuna njia nyingi ya kulipa deni.
Kijana, pesa yangu utatoa.
Kuna pesa.
Na kama Kama utoi pesa yangu, mambo ni mawili.
Ulinitumia pesa. Hata iko
Utoe pesa ama kesho unaamka na nyuki.
Amka hata na nini hizo kila Amka kitu yote unataka.
Kesho unaamka na nyuki.
Hakuna pesa niko nayo. Pesa si ulitumia msichana.
Na si tulikula na wewe.
Na sasa ulikula na uliniambia pesa umetoa wapi?
Hey. Kwa mbona ukuuliza nini huyo nini? Huyo sister yangu.
Sasa uliniambia umetoa pesa kwake.
Si ungempigia simu? Wewe ulikula tu, si ndio tulikula na wewe.
Hiyo ni shida yenyewe na mzee.
Kwa hivyo nisaidie mimi sitaki mzae, ni wewe nataka.
Mimi sikutaki. Ama utaenda na msichana?
Mi hapana bro.
Haya, waende na mzae basi.
Niende na mzae.
Wewe mzae namna gani mtajua vile mtafanya. Pesa yangu kijana utanipea.
Hakuna pesa niko nayo mzee. Si uitishe mwenye ulitumia.
Utanipea pesa kijana, kijana
Ukituma ulikuwa hapo, ulitumia watu wawili ama ulitumia mtu mmoja?
Si anasema umekula na yeye. Na wewe ndio unafanya job, yeye afanye job.
Yeye aliniambia ametumiwa.
Lakini Hiyo pesa utamsaidia kutoa.
Yeye aliniambia ametumia.
Na si unisaidie babe kutoa nini?
Mimi sina pesa.
Hauna pesa.
Eh.
Ndatoa
Madhara ulinifanyia yote, kula kiburi yako sasa.
Madhara gani? Si nilikwambia unisaidie.
Mimi kwangu unaleta mzee.
Ndio maana nakupigia simu tena kuchukua simu zangu.
Unaleta mzee. Simu yako nilisema sitawaishika.
Ama ushapata mwingine?
Mimi nampenda.
Huyu hata niko na watu karibu 10 huyu. Huyu.
Eti niko na
Hata sijui nilikutoa wapi. Kwenyu ni wapi?
Sasa yeye anasema ako na watu 10 na si wewe ulikuwa unajua anakupenda.
Eh.
Sasa mbona sasa hivi unasema ako na watu 10?
Sasa sijui nimepata na mzee kawe. Kama kuna mzee vijana kwa ndo atamshinda.
Kijana, acha kuongea vibaya. Pesa yangu mtatoa.
Na kuna pesa niko nayo mimi. Itisha mwenye ulitumia.
Unajua vijana kama hao bwana.
Sasa mzee unataka mzee
Ah, usipigane.
Pesa yangu utatoa kijana.
Bro, usipige mzee.
Alinitumia pesa. Alinitumia pesa mimi.
Wacha sasa mzee, itabidi tu uende utulie. Ndio hiyo pesa sasa ni kama ilikunywa maji.
Mwambie.
Hakuna cha kunywa maji hapa.
Unaona sasa huyu amekataa.
Pesa yangu mpaka watatoa.
Sasa utafanya aje?
Watatoa pesa yangu. Yeah.
So utafanya aje?
So babe, unisaidie kutoa nini?
Mimi nimeenda. Si Si umalizane na mzee wako ndio huyu.
Huwezi enda uniache. Nimalizane naye. Sasa naenda naye wapi?
Anaenda wapi bwana?
Ah, usinishike mzee. Wewe usinishike mzee.
Pesa yangu haiwezi enda.
Nini?
Niache.
Akienda ndo atapata ile pesa.
Usinishike. Kana nini tuliachana na wewe?
Na wewe.
Nini? Ulikula na nani?
Nani?
Wewe lipa mzee pesa yake wewe. Si mimi nimeenda tumalizana hapa hivi.
Hakuna cha mtu kutoka hapa mpaka atoe pesa. Akienda huyu tumpati. Pesa mpaka atoe.
Cheki mimi nimeenda.
Sasa hivi unaweza kuwa na ngapi basi mrudishie mzee?
Hakuna hata shilingi naweza toa hapa. Afanye chenye anafanya.
Si tulikuwa
Kwani hii suruali inatembea bure Hii suruali inatembea bure.
Ukitaka laani. Sasa niko nazo na siwezi kupea.
Sasa kama unasema pesa uko nazo huwezi toa.
Ukitaka ni laani wewe na mzee.
Si ulisema uko na nusu.
Niko na nusu.
Unaweza kubali nusu? Ama
Wamalizana na mzee na wewe nusu yao.
Nusu tumekula na wewe pesa unasema sasa umeweza kuniruka.
Pesa ngapi?
Umeweza kuniruka.
Aya, nipenda kwa wazazi wa kupea basi.
Naenda
Nilipeleka nini huko shopping huko na hiyo pesa hadi. Hata iliwahi kunisaidia.
Kijana, toa hiyo pesa uko nayo.
Sitoi pesa yote.
Toa pesa uko nayo kijana.
Sitoi.
Tusiende mbali kijana, toa pesa.
Wewe. Siongee na mzee.
Sasa mzee kama niko na nusu nitakufanyia aje? Unasikia Sasa si wewe.
Si wende tu mlipana vile mnalipananga kama siko kwa nyumba.
Si tulikuwa na hata unafaa
Tulipana kama huko hatuko kwa nyumba unamaanisha nini?
Si mnajua mlikuwa mna nini mnalipana hiyo pesa. Kwani huyu ukimtumia pesa alikuwa anakulipa na nini?
Hiyo ndio inamaanisha
Yeye alikuwa anakulipa na nini?
Sie ni bebi wangu, mtumia pesa niko right.
Nani mzee kaa huyu na watu unaita msichana kaa huyu baby.
Na kwani nikimtumia pesa lazima nilipe.
Haoni ni kama mtoto wako kwanza.
Lazima nilipe nikimtumia pesa.
Na sasa mlisi unaidai unaitaka sasa umuitishe.
Saa hii naitisha kwa sababu nasikia machungu, ameharibu na
Na sienda sasa kulipe sasa, enda kulipe sasa, mimi nimeenda.
Ameharibu na nyangarika kama wewe.
Mimi nimeenda.
Unaenda wapi?
Tumalizana.
Unaweza enda uniache?
Naenda kwangu.
Eh?
Eh.
Mimi nimekuita hapa ndio ukuje nini uniambie vile ndafanya. Sina pesa.
Sasa mlipe, pigia wazazi wako, pigia kila mtu.
Sasa mamangu akisikia story.
Shida yako. Si hadi nilishamwambia. Najua hujamwambia lakini mimi nilimwambia.
We, kwa hivyo nisaidie kulipa. Tumekula do na wewe.
Hakuna do nalipa. Sina do. Mimi nimeenda.
Unaweza enda uniache hapa.
Baki na mzee.
Hakuna kuenda.
Wewe mzee ukitaka laani.
Mzee, sasa tufanye aje?
Hakuna kuenda.
Sasa time inaisha na naona hawa wanasema pesa ni kama hawakupei. Huyo ako na nusu. Si uchukue tu hiyo nusu.
Hiyo nusu siwezi kubali.
Nini mzee anasumbua?
Siwezi kubali hiyo nusu kwa sababu mimi nataka pesa yangu yote. Huyu kijana anasema hii longi iko na pesa. Mbona ile pesa isitoke kwa hii longi?
Kama mzae ni kama kuna kitu kingine unataka, ni kama unataka kurudiana.
Eh, nataka msichana mchukue ndio huyu. Huyu Huyu sasa ni chokora.
Hapana, mimi nataka pesa yangu. Yeye anasema Ako na
Acha kunitusi.
Sasa- Si umalizane na mzee ulipe pesa.
Usinitusi. Mwana Ulikuwa unaita bebe huku unasema mimi ni chokora.
Ah, sasa hiyo ni chokora.
Mimi ni chokora.
Lipana pesa.
Huyu ako na nusu, ongezea nusu nipate pesa yangu.
Eh, mzee ndo ulale.
Nalala namna gani?
Enda ulale bana. Si uende lipana na huyu msichana wako, sawa?
Leta pesa yangu. We.
Lipana na msichana wako pesa. Mmalizane huko.
Usiseme mzae ni msichana wangu, wewe ni wangu.
Mlikuwa naye kwa kitanda mlikuwa mnafanya nini? Si mlikuwa mnapendana? Acha kunishika mzee.